Mimi jina langu ni Ashraf Khan, ni mdau wa muda mrefu katika bandari ya Dar es Salaam na sekta hii ya usafirishaji, uchukuzi, ugavi. Nina uzoefu wa kufanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa, Beira, Walvis Bay, na hata mafunzo yangu nimechukulia katika bandari ya Durban. Kwa hiyo nimefanya kazi katika ushoroba zetu mbalimbali hapa, ukianzia ushoroba wa Beira, ushoroba wa Dar es Salaam, ushoroba wa Kati, na niko katika kamati maalumu ya ushoroba wa Mtwara, kuendeleza ushoroba wa Mtwara. Na katika uzoefu wangu ni kuweza kushiriki katika masuala ya mikataba mbalimbali hata baina ya nchi na nchi huko Zambia, Msumbiji, na hata hapa nchini nimewahi kuwa mshauri katika masuala mbalimbali ya bandari na katika sekta hii ya uchukuzi, usafirishaji, ugavi. Kwa hiyo kwa ufupi tu nimewahi kuwa mwenyekiti wa BRA, Wizara ya Uchukuzi, na ni mjumbe wa kudumu katika kamati ya Port Improvement Committee ya Dar es Salaam na ya Mtwara. Nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Wasafirishaji Shehena Tanzania, wawekezaji katika bandari kavu, na vile vile ni mjumbe wa kamati kuu katika umoja wa wasafirishaji wa malori makubwa na madogo wa TAMSTOA kwa sasa hivi. Nachukua fursa hii kutaka kutoa machache kuhusu swala la mkataba huu wa bandari baina ya TPA na DP World. Kwa kweli mambo mengi yanazungumzwa na kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, lakini kwa ufupi tu tuzungumze kwamba tunataka kuwa na maoni positive. Tuseme kwamba tumeshaingia katika hatua ya kwanza ya kuwa na mkataba wa IGA baina ya serikali zetu mbili. IGA kama tunavyosoma katika vipengele vyake, pamoja na maoni tofauti mbalimbali, bado IGA ni mkataba ambao unaweka mazingira wezeshi, framework, kwa ajili ya kutayarisha mikataba mingine ambayo ndio hiyo inayotambulika kama aidha project contracts au nyingine wanayosema ni definitive contracts. Haya maandishi yote yapo katika mkataba wa IGA, kwa sababu huu mkataba huu ndio unatoa mwelekeo. Sasa katika mkataba huu wa IGA maoni tunatofautiana. Kuna wanaosema kwamba mkataba umekosewa sana, kuna wengine wanaosema kama mkataba uko sawa, na wengine wanasema kwamba unahitaji marekebisho. Lakini sasa tunapotaka sasa kutoa maelezo, tukiwa positive, kwa sababu haya ni maendeleo ya nchi. Lakini tunaposema kwamba tupate mwekezaji na kwa mitihani ambayo tumeipata hapa nchini, ni lazima tuangalie na mikataba inasemaje kwenye vipengele. Sasa hivi vipengele ndio masuala haya tunayo discuss. Kwa mfano, kipengele ambacho kinazungumzwa kwamba bandari imeuzwa. Ni wapi katika mkataba wa IGA inasema bandari imeuzwa? Hakuna. Ukitaka kufafanua wewe soma mkataba mzima, hakuna sehemu inasema bandari imeuzwa. Bandari au serikali ya Tanzania imeingia mkataba na serikali ya Dubai kwa ajili ya kuendeleza na kuendesha bandari ya Dar es Salaam na maeneo mengine. Na ni wazi kabisa kwamba unapokuwa na mkataba na mwekezaji, wewe kama mwenyeji unatakiwa sasa umpe yule confidence kwamba bwana, wewe unakuja kuwekeza kwangu, lakini utakapowekeza kwangu mimi nakuhakikishia kwamba kwenye maeneo ambayo wewe utakuwa umewekeza sintamleta mtu mwingine pale. Kwa sababu kama wewe kwa mfano umeshapangisha nyumba, wewe umepanga nyumba ya vyumba viwili, na yule mwenye nyumba lazima akuhakikishie kwamba katika hiyo nyumba yako kwenye kipindi cha pango lako hakuna mtu mwingine atakayeingia katika nyumba yako hiyo, kwa sababu wewe ndio mpangaji halali kwa kipindi hicho. Sasa confidence hiyo ndio iliyotolewa na serikali yetu katika mkataba huu wa IGA, kwamba wewe tunakupa hii binding agreement kwamba katika kipindi hiki according to appendix 1 miradi yote iliyotajwa pale Kwa kipindi ambacho tutakuwa tunafanya maongezi hakutakuwepo na mtu mwingine. Sasa hicho ni kipindi kile cha awali cha mazungumzo ya miezi 12. Lakini hata kama ukiangalia kwenye mantiki, hivi kweli mtu umemwambia kwamba utaendesha sehemu hii ya bandari, halafu baadaye usimhakikishie kwamba sehemu hii ya bandari utakapokuwa unaendesha wewe, si nitamleta mtu mwingine hapo kuja kuingilia shughuli zako. Usipompa uhakika huo au confidence hiyo, uwekezaji wake yeye hautakuwa na nguvu. Ni lazima atasema hapa hakuna uhakika. Kwa hiyo hii confidence ambayo tunasema kwamba ni binding agreement, ambayo sasa tunakuja katika hili swala la ukiritimba ambalo tunasema kwamba malalamiko yako kwenye ukiritimba. Ni kweli, ni kweli. Ni kama vile mpangaji akishaingia kwenye nyumba ni lazima umpe ukiritimba wa ile nyumba. Bila kumpa ukiritimba wa ile nyumba, mpangaji mwingine ataingia. Sasa hiyo confidence ndio nataka niseme kwamba iko defined katika appendix 1. Lakini tukumbuke katika appendix 1 vile vile kuna flexibility imetolewa pale kwamba kwenye maeneo ya passenger terminal na dhow wharf, pamoja na kwamba atakayewekeza pale ni DP World, lakini atakayeendesha ni TPA. Sasa hakuna mkataba ambao hauwezi kuwa na vipengele viwili, lakini kitu muhimu sana ni kipi kina supersede. Kipi kina supersede. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna hii exclusivity, lakini humo humo TPA amepewa kipaumbele kwamba wewe ndio utakayeendesha, mimi nawekeza, lakini hapo utaendesha wewe. Na DP World ukimwangalia huko alikotoka, kwanza kwenye bandari yake Jebel Ali ni eneo kubwa sana. Ndio maana wanasema kwamba tafsiri ya bandari, definition ya port imebadilika. Definition ya port haipo kama ilivyokuwa kama miaka 20 iliyopita. Hapana. Bandari sasa hivi ni sehemu kubwa sana ya uchumi, sio kupakia na kupakua tu. Na suala la kusema kwamba tunahatarisha usalama wa nchi kwa kumpa DP World bandari, tunahatarisha vipi? Tunampa nini katika bandari yetu? Tunampa kuendeleza bandari na kuendesha, hatujampa usimamizi na ukaguzi. Ukaguzi, usimamizi na mambo yote mengine yataendelea kufanywa na vyombo vyetu vya dola. Tuna TRA, tuna TBS, tuna vyombo vingine, kilimo, kila mtu anafanya kazi pale. Kuna mkemia anafanya kazi yake ya ukaguzi, kuna TASAC huyu anasimamia mambo yote, kuna vyombo vingine vya dola. Kwa hiyo swala hili la security lina mkondo wake tofauti kabisa. Yule bwana anakuja kuongeza ufanisi, ataweka mashine za kisasa, ataweka mitambo ya kisasa, ataweka sisi tunayoita mifumo hii, ataweka mifumo ya kisasa mpaka mlangoni. Tunataka bandari yetu iendelee kuwa kufikia maeneo ambayo tunasema ni paperless. Hakuna haja ya mtu kupita na faili, hapana. Sasa hivi ndio tumejitahidi, lakini bado utakuta mifumo yetu, hata juzi Gaga ameripoti, mifumo haisomani. Hii ni riski kubwa sana. Lakini sasa huyu mtu anayekuja tunategemea transparency ya hali ya juu, na ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwashauri wanasheria wetu katika kuandaa hii mikataba ya project contracts, kwamba humo muweke vitu ambavyo vitatupeleka huko ambako tunataka kwenda. Tunataka transparency. Hata wewe mwandishi wa habari unafika bandarini pale unakuta kuna system ambayo inakwambia mpaka sasa hivi bandari yetu imeshatoa makontena mangapi au imeshatoa labda tani ngapi. Kuwe na transparency hiyo. Of course transparency hiyo inapatikana sasa hivi kwa sababu ni mifumo tu. Ukishaweka mfumo ni kwamba leo tarehe 15 inakupa kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 7 uzalishaji umekwenda vipi, kwa muda gani, kwa namna gani. Kwa hiyo katika tafsiri hii ya IGA niseme tu kwamba vipengele vyote vilivyomo na mapungufu ambayo tunayaona, hiki ndio kipindi cha kufanya nini? Cha kutolea maoni na mapendekezo kwamba tunafanya nini kwenda mbele. Tukisema kwamba tunarudi nyuma, tunapoteza tena. Mwaka 2013 tulitangaza tenda, TPA ilitangaza tenda. DP World walikuja na makampuni mengi sana ya duniani yalikuja. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu mgeni DP World katika uwekezaji wa bandari Tanzania hapa, na sio kwamba ni mgeni katika eneo letu la Afrika Mashariki.
Alipochukua bandari ya Djibouti ambayo sasa hivi ana mgogoro, ile bandari ya Djibouti ilipanda chati mpaka ikawa the best port katika ukanda mzima wa East Africa. Nani hajui? Performance ya Djibouti ilipanda kwa sababu gani? Ya DP World. Kabla ya kuingia katika mgogoro wa baina ya DP World na serikali ya Djibouti. Kwa hiyo ukiangalia kama wanaodai kwamba tuangalie kwamba ufanisi uko wapi, hapana. Anaendesha bandari kubwa, anaendesha special economic zone. Wana uzoefu mkubwa sana hawa na transparency. Ukienda katika bandari yao ya Jebel Ali pale Dubai, ndio utaanza kuelewa kwamba kumbe bandari sio kupakua na kupakia meli tu. Ni lazima uongeze thamani. Sisi tuna zigo kubwa sana la transit na lote linapotelea huko kusini. Kwa sababu gani? Hapa tunashindwa kuongeza ufanisi ndani ya bandari. Eneo letu ni dogo, lakini kwa mpango ambao umefanikishwa sasa baina ya TPA na DP World, eneo hapo utashangaa linakuwa kwa sababu mbali na kuondoa mizigo kutokana na ufanisi tunaotegemea, kwa sababu kumbuka huu mkataba uko subjective kwa masharti atakayopewa DP World. Sasa hivi hapa tunazungumzia kwamba moves za ship shore operations ziko katika 25 moves per hour. Huwezi kumwekea DP World 25 moves per hour. Lazima DP World wewe umwekee zaidi, kwa sababu si anakuja yeye na teknolojia mpya, mashine mpya, atatuambia yeye ataweka ngapi, na hivyo ndio tunanyanyua standard zetu, kwamba yeye anakuja na mashine za kisasa, uwezo mkubwa. Kwa hiyo hata zile standard zetu ambazo tunakwenda nazo kutokana na benchmark ya eneo letu zitanyanyuka, lakini bandari ya Dar es Salaam ndio itapata sifa hiyo tutakaponyanyua hizo standards. Vipengele vipo, na katika maoni ya mtu na mtu ni kutofautiana. Mkataba unaweza kuwa mmoja, wamesaini watu wawili tofauti na mawakili wao wale wale, wakitofautiana wanakwenda mahakamani, mawakili ni wale wale walioandaa ule mkataba, lakini wanakwenda kupingana nini? Kwenye sheria mama. Kwa hiyo si ajabu kukuta sasa hivi watu tunatofautiana katika maoni ya sheria inasema nini, lakini kama tunataka kujenga kitu ambacho kinakuwa na uimara, huu ndio wakati. Huu ndio wakati wa kutengeneza. Wote tuwe na msimamo huo, hata kama na tofauti zetu, kwa sababu tukikubaliana tu pia sio sawa. Tukikubaliana tu sio sawa, ni lazima tutofautiane kidogo ili tuweze kutengeneza kitu chenye nguvu. Tuangalie mapungufu, yale mapungufu ndio tuyatengeneze yawe na nguvu yetu. Kwa mfano local content. Local content ni kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie sana. Transfer ya technology, transfer ya information. Sisi tunataka safari hii, kwa sababu hapa bandari wanaoendesha sio watu wageni, wanaoendesha ni vijana wetu wa Tanzania. TICTS alikuwa anaendesha ile bandari, ni jina TICTS. Ukienda mle ndani ni Watanzania tu, wageni walikuwa hawapiki hata watano, hawafiki hata watano, otherwise ni Watanzania tu, na wote wapo hata leo. Kwa hiyo hivi vitengo viwili vinavyokuja vya makontena vinakuja na employment opportunities. Tunaposema kwamba EPZ pale anataka kwenda kuwekeza, amepewa nafasi ya kuwekeza pale, kutransfer hii RoRo terminal kwenda pale, ni uwekezaji huu utaongeza. Ndio yapo yametajwa, lakini ndio ya kuzingatia, yawekewe na time frame. Mizigo, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba itaongezeka mpaka milioni 41. Ni taarifa nzuri sana, lakini kwa nini tusubiri mpaka 2030 na kitu? Tumwekee, tumwambie hapana, leta hii capacity mbele, bring the capacity forward, kwa sababu mizigo ipo, sio kwamba hakuna. Kongo peke yake kuna mizigo kule, kama tunafuatilia zaidi ya tani milioni 20 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunapata tani ngapi? Tani milioni 3. Tufanyeje sasa? Ni lazima tupate wawekezaji wenye mwelekeo wa kuangalia mbele zaidi. Huyu bwana anaendesha bandari kavu kubwa sana kule Rwanda ambayo ina feed Eastern Congo. Unaona connectivity hiyo? Kwa hiyo huyu bwana moja kwa moja katika mizigo ambayo inakwenda kwenye bandari yake pale Rwanda ambayo ina feed Eastern Congo, atatumia mkondo huu kwa sababu ndio kwenye unafuu. Lakini vile vile lazima tuweke sheria za kuwalinda wawekezaji wetu wa ndani. Na ndio maana tunasema tutakapoingia katika contracts hizo za project tutaweza kufanikisha yote haya. Nadhani mpaka sasa hivi hapo umenipata vizuri. Kuna swali lolote lingine?
Labda la eneo ambalo mnaona kwamba ni inahitaji ufafanuzi.
Labda ungetupa ufafanuzi kidogo kwenye upande wa ajira itakuwaje?
Na ajira ndio hiyo local content. Ajira tumesema kwamba ni local content na inazungumziwa kila siku katika mikataba yote, na ndio maana tunasema kwenye hilo tunaanza na neno la training. Neno training kwamba vijana wetu ambao sasa hivi kama hata chuo cha DMI kina train watu wa kufanya kazi bandarini, chuo chetu cha TPA kina train watu wa kufanya kazi bandarini, NIT tuna wasomi wengi sana wanatoka katika vyuo hivi. Ndio hapo sasa katika mikataba hiyo tunatakiwa kuingia contents hizi kwamba DP World lazima atangaze hizo nafasi, halafu ashirikiane na hivi vyuo vyetu, hao vijana wetu wasomi wanaotoka huku waweze kuchukuliwa katika hizo ajira, na ndio tutakapoweza kupata Watanzania ambao watakuwa na uwezo mzuri wanapoingia kazini. Nadhani niko wazi sana. Sheria zetu za nchi pia ziruhusu kuweza kuleta wafanyakazi wa nje wakawa wengi. Hapana, kuna ratio ambayo inatolewa kwamba wafanyakazi wangapi wa ndani kwa nje wangapi. Kwa hiyo haya yote yatakuwepo katika hiyo mikakati ya project, na hicho ni kipaumbele sana. Lakini mimi niwahakikishie tu kwamba kwa uzoefu uliouona kwenye TICTS pale walikuwa hawazidi watano katika kitengo chote kile cha makontena. Ma expert hakuna. Huku kwenye ship shore operation ni vijana wetu wote. Ukienda kwenye marine staker ni vijana wetu wote. Kwa hiyo na huku kwingine pia tunategemea hivyo hivyo, kwa sababu sasa hivi kwa kweli tunazalisha vijana wengi sana kwenye vyuo vyetu na nafasi ni chache. Sasa hizi ni opportunities ambazo tuzigrab, na tunatakiwa tuwe na mikakati haswa ya kuhakikisha hilo linafanikiwa.